Mwanaisha, karibu katika Umoja wa Mataifa.
Asante sana Bwana Arnold.
Mwanzo nikitambulisha, nimeeleza hapo kwamba wewe ni mbunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile mjumbe katika Bunge la Dunia, na vile vile ni mhandisi mwanasayansi. Unafikiri changamoto iko wapi kwa watoto wa kike kushindwa kwenda kwa namba kubwa, kwa idadi kubwa katika masomo hayo ya sayansi?
Ni kweli kabisa, kwanza idadi ni ndogo kweli. Nakumbuka hata mimi darasani tulikuwa wasichana kama 8 tu kutoka kwenye kundi kubwa la wavulana karibia 50. Kwa hiyo idadi kweli ni ndogo, lakini naweza nikasema bado ni changamoto pia za upeo tu wa kuangalia mambo. Nafikiri yes, jamii inaweza ikawa inakuogopesha kwamba masomo haya ni magumu, masomo haya ni magumu.
Kimawazo tu ile watu wana
Nakumbuka nilivyomaliza shule ya msingi kule pia nilikuwa naongoza ongoza namba 1, namba ngapi. Sasa nilipokuwa nakwenda sekondari mimi nikaa nasema lazima na huku pia nikashike namba 1. Nakumbuka dada yangu akaniambia, hii huko ile shule kwanza inakusanya watoto wa Tanzania nzima, unaweza isiwe rahisi kama hivyo, masomo yanakuwa magumu, umeona? Lakini mwisho wa siku ile kitu ndoto yangu ilitimia. Katika historia yangu pia ya O-level niliweza kuongoza na kulikuwa na wanaume 50 ndani ya darasa. Kwa hiyo inawezekana kabisa ni hofu ambayo pia tunaogopeshwa katika jamii kwamba masomo haya ni magumu kwa ajili ya wanaume tu, lakini kumbe ukitengeneza mindset ya mtoto tangia akiwa mdogo anaweza kabisa kupenya. Anaweza kabisa kupenya. Siamini, sitaki kuzungumzia kwamba labda aina ya ufundishaji, aina za walimu wetu, sitaki kuamini katika hilo, kwa sababu kama hao wachache wapo, naamini hata wengi wanaweza kuwepo. Ni swala la namna tunavyoamini, namna tunavyofikiri. Kama ambavyo nimetangulia kusema, kama jamii huko nyuma watoto wa kike walikuwa hata hawapelekwi shuleni, wengine wanaonekana na kuolewa tu. Sasa tunapambana wanawake kusema fursa sawa kwa wote, kwa maana ya elimu, ndio hiyo gender equality na vitu kama hivyo, na watoto wa kike wengi wanapelekwa shuleni, wengi wanaonekana wanaweza kwenda mbele. Sasa wakati tuna move kutoka kwanza watoto wa kike kunyuma elimu mpaka tumefika sasa watoto wa kike wanapewa elimu. Sasa naamini vile vile tutakwenda kwenye watoto wa kike kwamba kuweza kusoma chochote katika masomo mbalimbali kama hayo ya science. Tumeona Tanzania tunao marubani wanawake sasa hivi, tunao wahandisi wanawake, ingawaje bado asilimia sasa hivi ni kama 12 kama sikosei ya wahandisi wote Tanzania. Lakini tunapiga hatua kidogo kidogo. Nafikiri kazi kubwa inahitajika bado, kama sisi ambao tumepitia kwenye mifumo hiyo ya science tuendelee kuchukua dhamana kwa jamii, kuelimisha wasichana wengine wanaosoma shule mbalimbali waweze kuliona science kwamba ni inawezekana kwao na inaweza ikawafikisha mbali kabisa. Mimi kwa kweli sijajuta. Mimi naamini nisingekuwa mbunge kama sio engineering, kama sio, najiona kama ndio imenipa confidence, ndio ninachokiona hicho kiukweli kabisa.
Ndio inayokubeba. Sasa zungumza na mtoto wa kike duniani popote alipo, kumhamasisha ili aweze kufuata nyayo zako hasa katika uhandisi.
Kwanza kabisa niseme kwamba hata serikali yetu ya Tanzania imeona kabisa nafasi ya mwanamke, ya mtoto wa kike katika science. Ndio sababu sasa serikali ya Tanzania chini ya rais wetu mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan, serikali inajenga shule moja ya mchepuo wa science kwenye kila mkoa. Lakini niseme sasa kwa watoto wa kike popote walipo, nikianzia wa Tanzania na popote duniani, kwamba mimi naamini kabisa kabisa science kwanza sio ngumu kama watu wanavyotuaminisha. Science ni masomo kama masomo mengine, kama ilivyo history, kama ilivyo geography, ni masomo kama masomo mengine Ambayo naamini hata ukisoma history, hata ukisoma English, lazima utenge muda wa kutosha wa kujisomea masomo yako ya kiada na ziada. Kwa hiyo juhudi ndio kitu kikubwa, juhudi na dhamira ndio kitu kikubwa. Lakini pia mapema kabisa unapokuwa unasoma wewe mtoto wa kike mahala popote, ujue unaelekea wapi, kwamba hiki kitu ninachokitamani kukifikia kitanifikisha wapi. Hicho ni kitu kikubwa na muhimu. Kwa hiyo akianza kuijenga mapenzi ya yale masomo ya science kuanzia mdogo, mimi nina uhakika kabisa mtoto wa kike anatoboa. Yaani anatoboa kabisa. Issue ni kupenda. Kama mimi naipenda sana engineering, kwa kweli naipenda sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Na sasa kwa kutumia nafasi yako kama mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaitumiaje hiyo nafasi kuisukuma serikali iweze kuongeza idadi ya wanafunzi wasichana katika masomo ya sayansi?
La kwanza kabisa niseme katika maswali yangu bungeni ninayoiuliza serikali, nimekuwa pia nikiuliza namna gani wanaweza kuhakikisha wanaongeza practical science. Zamani tulikuwa tunakwenda study tours kumfanya mtu aweze kupata masomo ya kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo ni lini serikali watarudisha ule utaratibu wa ziara za masomo ili kumfanya mtu aweze kuelewa zaidi kwa vitendo kuliko kusoma theory zaidi, naweza nikasema hivyo.
Wa ziara za masomo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nauliza zaidi pia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana Mhandisi Mwanaisha Ulenge kutoka Tanzania, ambaye ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile mjumbe wa Bunge la Dunia IPU. Asante sana.
Asante sana Arnold, nimefurahi kuwa naye kwa kweli.
Karibu tena. Mimi pia.